Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika nchi ya Ivory Coast, ambapo kwa sasa michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023 inaendelea. Basi ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Clatous Chama, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Zambia, ambapo mchezaji huyu aliweza kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia na Chama tumemuona akicheza mechi kadhaa, ambapo mechi hii zilikuwa ni za kundi F, ambapo ikumbukwe Zambia walikuwa kundi moja na Morocco, Tanzania na DR Congo, lakini kwa bahati mbaya timu ya taifa ya DR Congo na Morocco ndizo ambazo zimeweza kuqualify kwenda hatua ya robo finali, huku Zambia na timu ya taifa ya Tanzania zikishindwa kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu ikumbukwe Tanzania walimaliza na alama 2 wakiwa wanaburuza mkia, huku Zambia wakiwa nafasi ya tatu wakimaliza na alama 2. Kwa hiyo tunashuhudia hata ile nafasi ya best loser, timu hizi mbili zimeshindwa kupata nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Sasa Chama ameweza kufanya mahojiano na waandishi wa habari wa Kitanzania ambao kwa sasa wapo pale nchini Ivory Coast wakiendelea kuifuatilia michuano mikubwa ya AFCON kwa sababu bado Zambia hawajarejea. Na ikumbukwe Chama ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine aliweza kusimamishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya kuwa na masuala ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wamemsimamisha mpaka pale ambapo atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kukaa kikao na viongozi wa Simba na kamati ile ya maadili sambamba na Mwamba wa Lusaka mwenyewe ili waweze kulitatua ile changamoto ambayo imeonekana kwamba Chama aliweza kumjibu vibaya kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Faridi, na mara baada ya wachezaji wenzake sambamba na baadhi ya viongozi wa timu kumwomba amombe msamaha, Chama alionekana kukaidi. Basi hilo likaweza kuwasilishwa kwa uongozi, na uongozi kupitia kocha Benchika aliomba umsimamishe mchezaji huyu Clatous Chama kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Sasa habari kufikie, Chama ameweza kuzungumzia kuhusiana na michuano jinsi ambavyo imeweza kwenda na kufunguka. Mchezo wa Tanzania dhidi ya Zambia kwake ulikuwa mchezo bora kwa sababu aliweza kutoa asisti ya goli ambalo lilikuwa ni la kusawazisha kwa upande wa Zambia, lakini Chama ameweza kufunguka hatima yake na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Chama amethibitisha kwamba kwa sasa amebakiza mkataba wa miezi 5 na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo anarejea nchini Tanzania huku akiwa anaamini watakwenda kukaa kikao na klabu ya soka ya Simba ili kuweza kuitatua ile changamoto ambayo ilitokea, kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kukiri yeye ni binadamu na bado ana mapenzi na klabu ya soka ya Simba. Lakini Chama ameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba mkataba wake unamalizika mwezi wa 7. Kwa hiyo kama Simba watampa mkataba mzuri ataendelea kusalia, kwa sababu kwa sasa ana ofa nyingi, yani ndani ya email zake basi tayari ameshafanya mawasiliano na vilabu vikubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama Simba watamuhitaji, yu tayari kuendelea kusalia kuitumikia klabu hii, na kama Simba watampa mkono wa kwaheri basi ataondoka, lakini ameweza kuthibitisha ana ofa ambazo yeye mwenyewe atazidiscuss mara baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Lakini Chama ameweza kutoa neno kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na mashabiki wa Tanzania na kusema kwamba anawapenda sana mashabiki wa Simba na mashabiki wa Tanzania kwa jinsi ambavyo wanaendelea kumsapoti, na anaamini kwamba atarejea tena uwanjani akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Simba na kuendelea kuipigania klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni Chama amethibitisha mkataba wake unaelekea ukingoni. Kama Simba watafanya naye mazungumzo ya kuboresha mkataba, atawapa Simba kipaumbele cha kwanza. Lakini kumbuka Simba kuna taarifa zinadai kwamba kwa sababu Chama amejiona ni mkubwa kuliko klabu ya Simba, basi wao wanataka kuachana na star huyu mwishoni mwa msimu ili waweze kuingia sokoni na kumtafuta mbadala wa Mwamba wa Lusaka. Ikumbukwe Chama ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana katika kikosi cha Simba, na hili ndilo ambalo kwa upande mwingine na yeye linamfanya kuwavimbia viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini chini ya Benchika alisema kwamba ampi nafasi mchezaji kwa sababu ya jina, yeye anaangalia mchezaji kile ambacho chakionyesha mazoezini.
Basi ndiye atakayempa nafasi ya kucheza. Lakini Chama ameweza kuomba radhi na kusema kwamba anarejea huku akiamini mashabiki wataendelea kumpenda na kumwonyesha ushirikiano. Nenda eneo la comment kama mshabiki wa Simba kwa hiki ambacho amekisema Chama. Je, Simba wakae mezani kumboreshea mkataba Chama ama una nini cha kuongelea? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.